Habari za saizi?
Salama mkuu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Wewe ni mtu wa soka sana.
Kwa kiasi chake buso.
Kiasi chake. Kwenye timu za kulisi haupo au upo mkoani huko?
Mimi nipo kwenye timu za kulisi.
Timu gani?
Simba Sports Club.
Ndio maana unaongea kwa tabasamu sana. Ukiwa na raha sana. Kitu gani kinachokufurahisha zaidi kutoka kwa Simba?
Upande wangu kwa namna jinsi timu yangu inavyocheza kiperformance, lakini vile vile hatua tuliofikia kwenda robo finali.
Lakini si ni hatua ambayo mmeizoea hii, kila siku mnafika.
Kuzoea si jambo ambalo labda ni geni sana. Kwa hiyo ni njia zile zile ambazo tunazipita, lakini kwa awamu hii kidogo tuna target za kusonga mbele zaidi.
Sema kinachowafurahisha zaidi kwa sababu wale wengine hawajaenda, sio kwa sababu mmefika robo.
Yale maisha yao.
Labda nimeongea na baadhi ya mashabiki wa Yanga, wanasema wa Simba, wanasema Yanga ni viburi, hawataki kuja kujifunza kwetu. Sasa hawataki kuniambia kujifunza nini? Unaweza ukaniambia Yanga wajifunze nini kutoka kwa Simba?
Kwanza hawataki kuwa chini ya Simba Sports Club, ingawa wao ni wachanga kwenye haya mashindano, pamoja na kwenda hatua ya fainali kombe la shirikisho kwa nafikiri ni msimu uliopita, lakini misimu miwili iliyopita, lakini kiuhalisia walipaswa tu kurudi chini na kuja kwa Simba Sports Club na kujifunza zile njia ambazo sisi tumekuwa tukizitumia kufika kwenye hizo hatua.
Sasa hizo njia ndo unazitaka, njia gani nyie mnatumia? Wafundisheni.
Kwa sisi mara nyingi tunakwenda kujifunza kwenye vilabu vilivyoendelea kama Al Ahly na timu zingine zilizoendelea.
Nyie, wewe na Al Ahly ni marafiki. Simba na Al Ahly ni marafiki.
Sisi ni marafiki upande wa soka.
Ili swala la kocha wao kusema kwamba ligi ya Tanzania ni ligi ambayo haiwezi kapeleka timu zenye ushindani kwenye michuano ya kimataifa. Ili shabiki wa hii umelisikia kwanza?
Hili nimelisikia.
Wewe una maoni gani kuhusiana na hili swala?
Ule ni mtazamo wake binafsi, lakini halina ukweli ndani yake.
Ukweli ni upi?
Ukweli ni kwamba soka la Tanzania kwa sasa hivi limepiga hatua kubwa. Ni soka la ushindani, na ukijaribu tu kuangalia hata competition kwenye ligi kidogo tumesogea sana.
Ukiniambia hivyo maana yake ukichukua Simba, Yanga, Azam, labda Singida Black Star, labda na KMC, ukizipeleka kwenye ligi ya South Africa, una uhakika zitamaliza katika top 4?
Kwanza kabisa niamini kitu kimoja kwamba kati ya vilabu ulivyovitaja vipo ambavyo vinakwenda kutetea ubingwa. Ingawa tunaweza tukasogea kwenye nafasi ya 7 ya 8 kwa baadhi ya vilabu vingine, lakini kwenye hizo timu ulizozitaja naiona Simba Sports Club ikwenda kutoa ubingwa wa South Africa.
Itakuwa hatari sana. Yaani uichukue Simba uipeleke pale kwa Mamelodi Sundowns, kwa Orlando Pirates, kwa Marumo, si Marumo ameshuka daraja. Lakini eti achukue ubingwa kwenye ligi ya South Africa Simba Sports Club.
Ambacho tunatakiwa tu tuelewe, kwenye ligi Simba na Mamelodi watakutana mara mbili, home and away. Kwa ni pointi 6 pekee ambazo mimi naamini hata kama nitapoteza kwenye hizo pointi 6, lakini na yeye bado kuna pointi atapoteza kwenye vilabu vingine, kitu ambacho mimi kitaendelea kuniweka nafasi ya juu.
Kina Kaizer, kina Kaizer Chiefs, kina wote utapiga, utabonda.
Ni watu ambao nilisha kucheza nao na nikawafunga. Kwa hiyo haitashangaza.
Walikufunga pia.
Sahihi, lakini na mimi nina historia ya kuwafunga.
Kwa hiyo kocha wa Yanga kazingua.
Alikurupuka. Alitakiwa aheshimu. Yaani aheshimu ligi ambayo anaisimamia kwa wakati huu.
Turudi kwenye ligi. Ligi inarudi mwezi wa pili. Ilisogezwa mbele kwa sababu ya Chani haipo, kwa hiyo ligi na Chani imesogezwa mbele mwezi wa 8, kwa hiyo ligi imerudi. Na wanayanga wanarudisha nguvu kwenye ligi na unamshinda alama moja tu. Kombe unabeba?
Kombe mimi ni lazima nichukue. Kwa mipango nilionayo ni lazima nichukue.
Kombe yani unachukua ya Afrika na ndani. Una squad hiyo ya kumanage kuchukua makombe matatu.
Kikosi nilicho nacho.
Maana Kibu Denis akiumia unabaki hauna timu.
Hapana. Kibu Denis alishawahi kukaa benchi kwa muda mrefu. Kibu Denis alishawahi kucheza mechi 21 bila goli, lakini timu ilisogea pale tulipohitaji ifike. Kwa Kibu Denis sio Simba Sports Club. Na ndio maana kesho na kesho kutwa Kibu Denis atakuwa hayupo na timu tulishawahi kuwa na wachezaji kina Emmanuel Gabriel, kina Emmanuel Okwi na hali kadhalika. Alifariki Patrick Motesa Mafisango.
lakini hatukuweza kushuka kwa kiwango hicho. Kwa hiyo Simba wamepita watu. Na ikumbukwe tu Kibu Dennis yule ni mfanyakazi, siku mkataba ukiisha ataondoka, lakini Simba Sports Club itabaki katika logo yake.
Sasa tunazungumzia Simba hii ya Kibu Dennis. Tunajua Simba ataondoka. Mbona hata Chama alikuwa wa moto na akaondoka. Tunazungumzia Simba hii. Miquissone alikuwepo ni wa moto sana akaondoka. Mugalu alikuwepo, Boko alikuwepo, alikuwepo Kagere na wote wameondoka, lakini Simba bado ipo. Lakini kwa Simba hii tunaizungumzia hii hapa. Una uhakika ukipoteza wachezaji wako wanne, watano, una maintain?
Brother, ukizungumzia Simba Sports Club iangalie kuanzia golini mpaka safu ya ushambuliaji.
Una uhakika kabisa ukimpoteza labda Ateba una mbadala, ukipoteza Kibu una mbadala, Mpanzu una mbadala. Una uhakika kabisa kwamba una uwezo, maana kutetea makombe mengi ni lazima uwe na kikosi chenye wachezaji wengi ambao wanaweza wakashindana kila siku.
Kwanza sina mchezaji mmoja kwenye nafasi moja. Nina zaidi ya mchezaji mmoja na wawili kwenye nafasi moja. Kwa akiumia mmoja atakuja mwingine na kazi itaendelea.
Wanasema kwamba Yanga walichofeli, kuna mtu alinong'oneza akaniambia Yanga wanafeli kwamba wakija kwenye uwanja wa nyumbani washazoea kutumia janja janja. Ugenini hamna janja janja, ndio kinachowafelisha. Kwako wewe Yanga, hiyo ni sababu ya Yanga ya kuwafelisha Yanga?
Wazee wa mabomba wale wanajulikana.
Wazee wa mabomba.
Wale wa mabomba bila kupiga sindano shule hamna.
Kwa juzi hawakupiga sindano.
Sasa hivi si kafu inatolea macho jambo hilo.
Ah, wako makini. Ila anasema wewe ni mteja wake pia msimu huu atakukanda tu.
Huo ni mtazamo wake, ila mechi iliyopita alionifunga ndio mechi ya mwisho.
Na anasema hivi, anaomba ligi mechi zote zichezwe, alafu mechi ya Simba na Yanga iwe ndio ya kufunga ligi. Ili iwe Simba ashinde zote na Yanga ashinde zote, alafu wakutane pale iwe tofauti ya alama moja, iwe kama fainali.
Ambacho haelewi ni kwamba hamna kombe la kumfunga mtani. Ila kuna kombe la ligi.
Kwa hiyo
Wakati anasubiria pointi moja anatakiwa aangalie na mechi zingine ashinde. Kwa maana akipoteza mimi nikaendelea kukaa juu, basi hata kama akanifunga nikiwa na utofauti wa pointi 4-5, bado mimi nitakuwa bingwa.
basi mimi wana nikushukuru sana.
Asante sana.
Una neno gani labda la kumwambia Ahmed Ally, semaji la CAF?
Nimuombe tu kitu kimoja, aendelee kuibeba Simba Sports Club mabegani mwake kama ambavyo tumemwona Mwembe Yanga juzi, na hata kipindi tunapita wakati mgumu Simba ilibaki kwenye mikono ya Ahmed Ally.
Kwa hiyo Simba sasa hivi hampiti wakati mgumu kabisa.
Ni bata tu brother.
Burudani.
Ni bata tu brother.
Unaongea mkiwa na tabasamu safi.
Hatuna shaka.
Wale wengine hata kucheka ni kazi sana.
Wale kuna jina linawajia mwaka makundi.
Mwaka makundi. Ah, si jina baya sana. Bora bora jamani, ni bora hata mwaka robo jamani. Mwaka makundi.
Kwa sababu ukae tu ukijua ukitoka kwenye nyumba ya gorofa kwenda kulala kwenye nyumba ya miti, kitaalamu sijui inaitwaje, ila mimi kwangu naamini ni kushuka.
Manake hata ndoto hutoota.
Mimi natoka kwenye nyumba ya nyasi lakini tayari nishaanza kupaua.
Ah. Wewe sasa nashukuru sana. Sisongeze neno.